Ambapo mawakili wa mshtakiwa naam, ni mawakili wa upande wa mashtaka wanaitaka mahakama kuruhusu polisi kuendelea kumzuilia Nick Mwendwa ambaye alikuwa rais wa shirikisho la kandanda nchini lililovunjiliwa mbali na alikamatwa siku ya Ijumaa kwa tuhuma za ubadhirifu wa pesa za umma. Upande wa mashtaka unasema polisi bado hawajakamilisha uchunguzi wao kuhusiana na kisa hicho. Wachunguzi nao wanasema hawakuweza kupata stakabadhi wanazohitaji katika kesi hiyo kwa sababu afisi za FKF zilikuwa zimefungwa. Hebu tusikize yanayoendelea.
Players, coaches, staff in football clubs, etc., will by dint of that ban be rendered jobless,
Including players.
Including players, coaches, staff in football clubs, etc., will by dint or that of that ban be rendered jobless. Numerous people, including women, children, who earn their livelihood because of football industry, will be rendered zero unless Nick Mwendwa is released before 5 p.m. this evening. FIFA Secretary General moves very fast. It will give our country a dirty image to the entire world. May I emphasize, my lady, I am not a football fan, but I've come into this matter because of forces outside this country, which include FIFA here, and in a letter dated 14th November 2021. And I have instructions to bring to your notice the wealth of international law relating to football, which is in books here. The Kenya government has no hand in it. Football is managed by private individuals like Nick Mwendwa.
Naam, ni wakili hapo John Khaminwa mahakamani kwenye kesi inayoendelea kumhusu rais wa shirikisho la kandanda nchini lililovunjiliwa mbali Nick Mwendwa, na wakili wa Mwendwa Eric Mutua amepinga ombi la Mwendwa kuzuiliwa kwa siku zaidi, akisema stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani hazionyeshi lolote kuhusu shilingi milioni 513 anazodaiwa kufuja.